Sasa hatutaki chama chake pia kitekwe nyara. Na huyu ambaye anasema ni William Ruto atachunga ODM, atachunga vipi? Hivyo tuzungumza UDA inafanya nasikia uchaguzi hata watu wanatoka. Wanadanganya even in terms of at what is they are trying to do in UDA. Kwa hivyo mambo haya ni ajabu haya. Ni ajabu. Lakini leo nimekuja tu niwaambieni watu wa Machakos na watu wa Makueni na watu wa Kitui, nyinyi mmekuwa watu wa ajabu kwa kusimamia mambo ya chama. And when it comes to patriotism, Bishop, we should be allowed to become vigilant. This is why we changed the name of the party from just a democratic movement to a patriotic front. Na front ni kama ile Riggy G alikuwa amevalia jana. Sikuangalia, but I'm told you really looked strong. Ni kila mtu sasa ajiamulie kuwa strong for yourself and for your country and not to be cowed. We want to categorically say hapa, it is wrong to regulate the church. Kanisa. Hey, na hawa watu wanasema they were prayed into office. And I know some of you here are friends of William Ruto. Mwambieni, this one is a no, no go zone. This one is a no-go zone. The freedom of worship is guaranteed in the Constitution. So that is where you must start. Before you do anything else, look at the Constitution. The freedom of worship is guaranteed. What does a guarantee mean? Pengine tutaelimisheni. Unasema sisi hatuna akili, tutaelimisha kidogo ndio mjue maana katiba hiyo ambayo mmeapa kuilinda na kuitetea. It's a very important document. Na sio kama katiba 2010, wengine sisi kama sisi tungekuwa kizuizini. But you are here to continue holding this nation together, giving it hope. Nikamilishe tu kwa mambo mengine wale sema tuchukue kura. Nimeana tamaka zetu iko mano wakasiana zote kura. And by this one, Mheshimiwa Governor Wavinya, congratulations for that road and whatever. That road, I'm so happy haiendi kwa nyumba yangu, inaenda kwa watu wa Nzaikoni. Ndio? Inaenda kwa watu wa Nzaikoni. I will give some of these leaders a book entitled Leaders Eat Last. Kama ni kiongozi, ngoja watoto kwanza wakule. Si namna hiyo? Sio lazima wewe mwenyewe unashiba alafu watoto wanalala njaa. Number one, take out the vote. Number two, the freedom of worship is absolute, and the church itself can regulate themselves, not through an act of parliament. Now, ikiletwa Mheshimiwa Mbui, because already, parliament is captured, state imetekwa nyara. William Ruto ameteka nyara bunge. Even Raila kabla akufe agreed, and he used to talk about capturing a nation and an institution. Capturing. It is not right. And the only way to do away with people who state capture is to do what happened. There's a family in South Africa called the Guptas and the rest of them. We will do the best we can. Believe you me, yunende Kalonzo kwe ena vinya takala kanyamuka to akatumia ilanga. Mukegwa akanyamuka ni kwetha wewe wena vinya, God gives you ability to move. Because memanza mundu tu esilaba twikana na kata yu to matusi. Yumetele mundu kithui kwa kithui. Ulonda mbali ya mazi mundu kwa mundu. Na mali hii yote ikija ni mali yenu. Nyota program should not be used by the head of state kukaa pale red carpet kuja kuitisha watu wanawapatia pesa. It becomes bribery. We saw what was happening last year at empowerment kila mahali, na ni pesa, na tukasema hizo ni pesa zetu, kuleni. Even this Nyota program ukipatiwa hiyo 22,000 sijui itakusaidia vipi to start an industry, lakini afadhali kava kalinga kute ngingo nzei mukambasi no kalinga, lakini umanye ni pesa syako Ukuka ikana unengwe kielelo ni Kalonzo ndakavikie kusinda Ruto, lakini nendo mutabia uitungamite ba wachana na these false statistics. Ruto azinditwe Kalonzo kuvika pau na kula mbingi kwa Kenya yote.